Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Sisi hapa leo tunazidi kuwazungumza wanazuoni. Mmoja katika wanazuoni namzungumza mwanazuoni wa tarehe ambaye ni Sheikh Hassan bin Ameir Allah arhamu. Huyu ni mzaliwa wa Zanzibar katika sehemu ya Kunduchi. Mwanachuoni huyu masha Allah arham alikuwa na fani mbalimbali za elimu yake na kuandika vitabu mbalimbali vya dini, na vitabu vyake wakati huo miaka hiyo ilikuwa hakuna printing press Zanzibar na East Africa. Vitabu vyake vilikuwa vikiwa katika Al-Azhar University kunafanya printing press. Mwanazuoni huyu mmoja katika wanazuoni kubwa sana, na akahamia Tanganyika katika 1940. Huyu mwanachuoni alikuwa na fani zake mbalimbali za ilmu na za kusomesha wanafunzi wake, akasomesha wanafunzi wake wengi sana, lakini history inatuambia na waandishi kwamba wanafunzi wake wameshindwa kujua nini ya chini ya jamvi la ilmu ya huyu mwanachuoni Hassan bin Ameir. Yeye alikuwa mwanachuoni akisomesha, lakini kulikuwa na siri, mambo mengine ya siri chini ya jamvi ambayo wanafunzi wake walikuwa hajajua. Mwanachuoni huyu alikuwa mmoja katika mwanaharakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika katika chama cha TANU, na alikuwa mzalendo mkubwa sana katika harakati hizo za kupigania uhuru. Mwandishi history anatuambia cha ajabu kwamba huyu ni mzaliwa Zanzibar, mzaliwa wa Kizanzibari, lakini alikwenda kupigania uhuru wa Tanganyika. Mambo si hayo, sikiliza Sheikh Hassan bin Ameir, history inaeleza huyu ndo alikwenda akatapakaza Uislamu sehemu za Burundi, Rwanda na Kongo, sehemu zote hizi alikwenda akifanya dawa ya Kiislamu. Unafahamu Waislamu walikuwa sehemu za Burundi walikuwa wametawaliwa na Wabelgiji na walikuwa wamesakamwa sana na Hassan bin Ameir. Alipokuwa kule akisomesha alifanya hikma za kuingia chini ya siasa bila kujua serikali sasa chewe kuwafumbua Waislamu, na wakafungua katika jumuiya yao, wakaambia fungueni jumuiya hapa, ikafunguliwa jumuiya kitu kwa jina la Asmaru katika miaka hiyo. Hassan bin Ameir alikuwa na harakati za siasa katika East Africa. Hakuna mwanachuoni alotopakaza dini na huko akaingia katika siasa kama huyu Sheikh Hassan bin Ameir. Na tueleza history, alifanya harakati kubwa sana na hata katika Uislamu wa Burundi walikuwa hapati haki zao kwa sababu kulikuwa Wabelgiji wa mabana na mambo ya dini. Unafahamu Hassan bin Ameir, unafahamu akasomesha, akawa training watu hawa, wakawa close na watu wa chama cha TANU na mpaka wakapata haki zao ambazo za Burundi kabla ya kupata uhuru. Huyu alikuwa ni Hassan bin Ameir, na utaona hii dini haikukataza dini nini, dini haikukataza mtu kuingia katika mambo ya siasa kutafutia haki, dini kutafuta haki. Utamkuta mwanachuoni huyu hakukaa tu kusomesha, bali alitazama haki za Uislamu, akaingia katika haki za Uislamu. Na katika kitu kikubwa sana vile wanasema katika ukombozi wa Tanganyika, huyu alikuwa ni mzalendo mkubwa sana kupigania uhuru na akaunganisha pamoja viongozi watano pamoja kupigania uhuru mpaka uhuru ukapatikana Tanganyika. Si yeye tu alisababisha, lakini katika viongozi waliosimamia uhuru wa Tanganyika huyu alikuwa mwanachuoni huyu Sheikh Hassan bin Ameir, Allah arhamu. Kwa hivyo Sheikh Hassan bin Ameir alifanya kazi nzuri sana katika East Africa ya kutapakaza dini ya dawa sehemu huku na kule, mambo mengi sana akafanya. Na katika 1945 ile Tanganyika ikafunguliwa radio Islamic, radio mambo Islamu ya hadhara, yeye ndio sababisha akaifungua Sheikh Hassan bin Ameir huyu mwanachuoni. Kwa hivyo utaona Sheikh Hassan bin Ameir yeye ni mzaliwa Zanzibar, lakini harakati zake zilikuwa katika East Africa nzima za dini, kutangaza dini na vile vile kutafuta haki za Uislamu na haki vile vile za uhuru. Lakini mambo hayaishii hapo. Katika 1968 mambo mengine kwa chini ya siri ya jamvi, mwanachuoni huyu alirejeshwa Zanzibar 1968, akawa deported, akarejeshwa Zanzibar, kishika dini, akakamata Quran na Sunna Mtume Muhammad sallam, utaogopewa duniani, kwani Mtume Muhammad sallam alipozaliwa watu wanatafuta research kwamba okay, nuclear bomb iko wapi, lakini nuclear bomb hasa ilikuja ikapasuka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa. Na nini kupasuka kwa nuclear? Ni kuja kwa Uislamu, kuja kwa haki, kuja kwa haki za dini na kila kitu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwafana chote hawa fani zao walikuwa nazo tuzifuate. Sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.